Wayaqulu sallallahu alayhi wasallama, na anasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwenye hadithi nyingine, ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wassalati wassadaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawauliza masahaba wake akisema, je, nisiwapeni habari? Je, nisiwaambieni bi afdala min darajati siyami, kwa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora zaidi kuliko daraja ya mtu kufunga swaumu ya sunna, wassala, na kutekeleza sala ama ibada ya sunna, wasadaka, na kutekeleza sadaka. Qalu bala, masahaba wakasema tueleze ewe Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema, islahu dhati lbaini, ni kusuluhisha baina ya watu wawili, ni kuwapatanisha wawili ambao kwamba waliokosana. Yule ambaye atakuwa jukumu amelichukua la kuweza kuwaleta ndugu zake karibu baada ya kuwa wametengana kwa kipindi kirefu, baada ya kuwa hawazungumzi, hawasalimiani, hawasaidiani, atakayeamua kulichukua jukumu hilo basi ni bora zaidi kuliko kuswali zile ibada za sunna, kuliko kufunga zile saumu za sunna, kuliko kutoa sadaka. Leo angalia mtu ambaye anasimama qiyamul layli, anaambiwa mtu mwenye kusimama qiyamul layli usiku mzima hawezi kuwa bora kwa yule atakayejitolea kuwapatanisha wawili waliokosana. Lakini leo ndio tuko msitari wa mbele katika kuwakosanisha majirani, katika kuwakosanisha ndugu, katika kuwaweka mbali mbali familia kwa maslahi yetu sisi wanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha ubora wa jambo la kupatanisha watu wawili. Anasema Mtume, fa inna fasada dhati albaini hiya alhaliqa, hakika ya uharibifu, hakika ya uchafu, hakika ya kutokuelewana baina ya watu wawili, hiya alhaliqatu, hicho ni kinyoleo. Ni kama mfano wa mashine ambayo inayonyoa nywele za mwanadamu. Rawahu Abu Daud. Hadithi imepokelewa na Abu Daudi kwa nambari 4919. At-Tirmidhi kaipokea hadithi hii kwa nambari 2509. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami' kwa nambari 2595. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine Mtume anasema la aqulu tahliku sha'ra, sisemi ya kwamba jambo hilo la kutokuelewana baina ya watu wawili ya kwamba linanyoa mtu nywele zake, walakin tahliku dina, lakini jambo hilo linainyoa dini ya Allah. Maana yake jambo hilo linaisambaratisha na kuiharibu dini ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote enyi wanadamu na wala msitengane. Sasa wewe pale ndugu yangu katika iman, utakaposababisha ugomvi baina ya ndugu na ndugu wasielewane, tambua unauvunja na kuuharibu Uislamu. Hadithi hii ambayo niloisoma imepokelewa na At-Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2510. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2814.